Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupa majibu mengi katika maisha yako. Imewasaidia wengi, wengi wamebadili maisha, na ninafahamu kabisa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndani ya Afrika na nje ya Afrika, kama wewe ni mmoja ambaye umewahi kupata mabadiliko au umegain kitu cha tofauti kupitia channel hii, please usisite kuniandikia kwenye channel hii hii pale kwenye ujumbe, andika umefikia wapi, umevuka kitu gani, umepata mafanikio gani, nini ambacho kimeweza kubadilika katika maisha yako, transformation gani, nini ambacho unaweza kusema kupitia channel hii na mabadiliko ambayo imekusaidia. Lakini kama wewe ni mgeni, unaweza kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa mwanachama mpya, mwanafunzi mzuri wa kudumu katika channel hii ambayo imekuwa msaada kwa watu wengi sana, ambao ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Ninaomba leo unipe muda kidogo niweze kukusaidia topic hii ya kwenye eneo la mahusiano. Nikusaidie topic hii ya katika eneo la mahusiano. Jiulize haya mambo mawili mara tu mnapoachana. Ukitafuta videos mbalimbali ambazo nimezungumza kuhusu mahusiano katika channel hii, kuna videos ambazo nimeongea kuhusu mambo ya kutafakari kabla hamjaachana. Hii ni mara tu mnapoachana, yaani mmekwisha shindwana na mmekwisha achana, yamkini ni mahusiano ya kawaida, uchumba au ndoa. Mara mnapoachana, jitahidi sana kupata wakati wa kujiuliza maswali yafuatayo. Je, huyu mtu niliyekuwa naye alikuwa ananilalamikia zaidi kwenye mambo gani? Je, alikuwa analalamika zaidi kwenye vitu gani? Je, alikuwa analalamika zaidi kwenye maeneo gani ya maisha yangu? Haiwezekani mkaachana, wewe ni 100% malaika, yeye ni 100% shetani. That is a lie and that is impossible. Inawezekana kabisa yeye alikuwa na matatizo 90% au 80%. Vipi kuhusu ile 10% au 20% kwako? Yawezekana yeye alikuwa na 20% tu, 80% ni ya kwako. Je, umeshakaa ukajiuliza ni maeneo gani alikuwa ananilaumu mara kwa mara? Chunguza yale maeneo, kaa chini, ikiwezekana ya tafakari na uyaandike, anza kuyafanyia kazi, kuyarekebisha. Jambo la pili au swala la pili na la mwisho la kujiuliza, je, kuna athari zozote za mwendelezo zenye kuweza kuathiri mahusiano yangu mapya? Wakati unajiuliza hili swali, naomba nikwambie usio umeshatumbukia kwenye mahusiano mengine, kwa sababu kuna wale ambao mkishaachana na mwingine Alhamisi, Jumamosi mmeshaanza mahusiano na mtu mwingine. Unafikiri ni sifa, lakini naomba nikwambie that's danger. That's is hatari. Swali, wakati unajiuliza swali hili, bado hujaingia katika mahusiano mengine. Ni mara tu mlipoachana. Je, kuna athari za mwendelezo, continuous impact, zenye kuweza kuathiri mahusiano yangu mapya? Kwa mfano, unaweza ukatoka katika mahusiano ya zamani yakawa yamepanda mbegu ya chuki ndani yako. Unaweza ukatoka katika mahusiano ya zamani yakawa yamepanda mbegu ya hasira ndani yako. Unaweza ukawa umetoka katika mahusiano ya nyuma yakawa yamepanda mbegu ya negativity, pessimism ndani yako. Unaweza ukawa umetoka katika mahusiano ya zamani kwa jinsi yalivyokuwa na cheating na nini na nini, yakawa yamepanda mbegu ya mistrust, humwamini mtu na uamini chochote, trust issues. Unaweza ukawa umetoka katika mahusiano ya nyuma na yamekupandia mbegu ya I don't care, sijali chochote, ukiamua we amua tu, I don't care. Unaweza ukawa umetoka katika mahusiano ya nyuma yamekupandia mbegu ya attitude mbaya. Sasa usipojitathmini, naomba nikuhakikishie, na ukajiuliza haya maswali vizuri, I promise you, tatizo lililokutoa katika mahusiano ya kwanza litakutoa katika mahusiano unayoyaendea.
Tatizo lililokuletea kulalamikiwa sana kwenye mahusiano ya kwanza litakuletea kulalamikiwa zaidi kwenye mahusiano ya pili. I'm a counselor, a professional counselor. Tafiti zinaonyesha na nimepata experience kubwa kwamba watu wengi walioacha kwenye ndoa au mahusiano ya kwanza wanapoingia katika mahusiano ya pili, kwa sababu ya kutokujitathmini, wengi mahusiano yale huvunjika kwa sababu zile zile za kwanza. Na bahati mbaya haya mahusiano ya pili au ya tatu hukaa muda mfupi kuliko yale ya kwanza. Kwa hiyo hakikisha unajiuliza haya maswali mawili na yatafutie majibu, yafanyie kazi ili uweze kufanikiwa katika mahusiano yako yanayofuatia. I promise you, inawezekana kutoka katika mahusiano ya kwanza yaliyokuumiza, yaliyokupa maumivu na ukapata mahusiano yatakayokupa furaha kama utaweza kujifunza. Naitwa Dr. Chris Mauki.